Asha.
Naam, Rita Chualo na Yusuf Msowoya.
Habari za asubuhi mpenzi.
Salama za hapa studio.
Studio hatujambo, si unaona vibe hili?
Hapa studio Swalama.
Kwa nalisikia. Sasa sioni ila walisikia.
Jichwa lako. Ngoja nitakushughulikia baadaye. Ehe mama, hapo kwa Mbezi Msuguri umetutumia picha, tumemwona huyo mrembo anavyopambana mama yetu huyo.
Ndio.
Bi Salma Juma.
Ehe. Salma Juma. Hebu tafadhali tusikie kile alichonacho kwa ajili ya wanawake wengine wanaotufuatilia, lakini pia najua na wanaume wanaosikiliza na wenyewe watapata kitu hapo ya.
Tuko na Mamamia bwana Salma Juma. Anajishughulisha na shughuli za kuuza mboga mboga. Bwana, kama ulivyosema, mwanamke ajishughulishe ndio inapendeza. Haya, karibu bibie. Mambo sawa? Poa, mambo. Poa. Salma Juma, tumekuja kupiga story na wewe. Tunatamani kufahamu kuhusiana na maisha yako kwa kupitia hii biashara yako unaifanya. Kwanza nataka kujua hizi mboga waga mnazitoaga wapi?
Hizi mboga tunazitoa Mbezi.
Changamka shoga yangu.
Tunazitoa Mbezi hizi mboga shoga yangu.
Mbezi mwisho, si ndio?
Mbezi mwisho.
Hapo sasa zinalimwa kutoka wapi hizi? Maana kazi zinatoka Mbezi na maana Mbezi wewe sijawahi kuna shamba.
Hizi zinatoka sehemu tofauti, Chinese zinatoka Dodoma, Gairo huko, mchicha huu mara nyingi kama kipindi cha mvua huwa unatoka huko huko mikoani, kwa hapa unaharibika na mvua.
Okay.
Lakini jua likianza tunazipata hapa hapa mchicha, ila hizi mboga nyingine lazima zitoke huko.
Okay, na sasa rasmi biashara ya kuuza mboga mboga ulianza mwaka gani?
Hii biashara nimeanza tangia 2020.
2020, right? Haya, sababu ya kuanzisha biashara hii ilikuwa ni ipi?
Yaani sababu kiukweli mimi sipendi tu kukaa nyumbani. Kuna changamoto sana ya kutosha, lakini kukaa nyumbani tu siwezi. Yaani sipendi kukaa nyumbani. Napenda kama hivi nashughulika, nikipata hela yangu mwenyewe najua nafanyaje, mambo yako mengi, kuna watoto shule, wewe mwenyewe unataka kula, unataka kuvaa uonekane na wewe, kwa lazima ushughulike.
Sasa jamani, mtu una mume unashughulika na kazi gani? Si mwache baba awatunze. Mwache baba awatunze, wewe unahangaikia nini jamani?
Mume alikuwepo shoga yangu, sasa hivi hayupo. Ameshaondoka, hayupo tena, niko tu mwenyewe hapa naishi na familia yangu basi.
Lakini hata hivyo kabla ya alikuwepo, lakini bado ulikuwa unajishughulisha sivyo?
Alikuwepo na nilikuwa nashughulika, kwa kweli siwezi, alikuwepo na nilikuwa najishughulisha hivi hivi kama kawaida.
Hapo kabla tujaendelea, natamani uzungumze na mwanamke ambaye ana mume lakini yeye kujishughulisha pia hataki kabisa.
Kwa kweli hiyo changamoto, mimi naona tu ashughulike, maana hata kama mume yupo kuna vitu vingine vitamkosti mume, atakuwa hela hana, ukimwambia yeye ataona kama anakunyima, kumbe muda mwingine anakosa yeye. Kwa hiyo akijishughulisha na yeye, Mungu anasaidia, wewe ukipata 200 300 mnachanganya, mambo yanaenda.
Umoja ni nguvu. Sasa hebu tuambie, kwenye kila biashara hakukosi changamoto na mafanikio. Tunataka tuanze upande wa changamoto, alafu baadaye tutamalizia hayo mazuri. Tuambie changamoto ya hii biashara yako kwenye maisha yako ni ipi?
Ni kweli changamoto zipo kama zote. Changamoto ya hii biashara kama hivi unaona hapa zinaweza zikaisha, lakini zikibaki zinaharibika nyingine. Changamoto unakuta biashara haiendi, mwenye banda naye anataka kodi yake. Kwa hiyo inabidi tu ufight, ufanye juu chini, ili mradi umpatie cha kwake na wewe ujue napataje hivyo.
Sasa changamoto kama ulivyozitaja kwenye biashara yako ni hizo, unaziface kila kukicha toka mwaka huu 2010 na 2020, lakini mpaka leo bado tu unakaza, unaendelea.
2020.
Kwa nini usikate tamaa? Kwa nini usiache?
Hapana, siwezi kukata tamaa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimefanya kupitia biashara hii, siwezi kukata tamaa. Naendelea, naomba Mungu anipe nguvu.
Asha.
Sawa.
Asha.
Asha, Yusta na swali hapa.
Kabla hajatuambia hivyo vitu vingi ambavyo amevipata kwenye biashara yake hiyo ya uuzaji wa mboga mboga, mimi natamani kujua hizo mboga zikibaki, kwa mfano imetokea siku kwenye biashara mboga zimebaki, anahifadhi vipi ili kesho arudi nazo katika eneo lake la biashara?
Nafikiri umelisikia swali la Yusta.
Yes, nimelisikia vizuri sana.
Sawa, karibu.
Haya. Yusuf Msowoya studio anaswali, anasema umesema changamoto, kati ya changamoto unazokutana nazo ni kwamba mboga zikibaki zinaharibika. Anatamani kujua jinsi gani wewe unazihifadhi hizi mboga zikibaki kwa ajili ya matumizi ya kesho.
Hapana, unaona hizi hapa nyingine zimebaki, lakini hapo tunazichagua, nyingine zinabaki nzuri, zinazoharibika tunazitoa, tunazihifadhi, watu wanakuja kuchukua, tunaenda kutupa. Lakini sio kwamba zitaharibika zote zikawa hazifai, hapana, nyingine zinakuwa nzuri, nyingine zinaharibika.
Kwa hiyo ina maana ungekuwa na friji ya kuhifadhia, zingekuwa at least zinapona haziharibiki.
Ehe, ni kweli kabisa. Unahifadhi zinapona kidogo, japo hazihitaji baridi sana kwa sababu zinaganda zikiwa na baridi, lakini kama kipindi hiki cha mvua unazihifadhi vizuri kwenye beseni, unaziacha hivi sehemu ya wazi, zinakuwa mzuri.
Okay, lakini haufikii kwenye maji.
Hapana, ukitia kwenye maji zinaharibika.
Okay.
Natamani tu kujua kwa upande wangu mafanikio aliyoyapata kutokana na shughuli yake hiyo, maana wengi huwa tunadharau na kudhani labda kazi za ofisini tu hizo ndizo ambazo kwa sababu ya mshahara labda ni mkubwa, basi unaweza ukapata maendeleo kwa haraka kuliko shughuli ndogo ndogo kama hizo. Maana kuna hawa wanaouza mboga mboga, kuna wale wa machinga, kuna wanaouza machungwa. Yaani mtu hawezi kufikiri kwamba kwa kazi ile anaweza akatoboa kwenye maisha. Atuambie mafanikio aliyoyapata ili kutupa hamasa wanawake wenzie.
Okay. Na Richard Chuwala kutoka studio anatamani afahamu mafanikio yako uliyopata kwa kupitia kazi hii ya kuuza mboga, kwa sababu kuna watu ambao wao wanawaza kwamba mimi lazima niajiriwe, ndio nitalipwa mahela mengi kila mwisho wa mwezi, lakini biashara ndogo ndogo hiyo sio yangu.
Ni kweli, lakini si kweli kwamba lazima uajiriwe. Na wewe mwenyewe ukijiajiri pia unaweza. Mimi namshukuru Mungu nimepata kidogo japo bado, lakini naomba Mungu kama nimepiga hatua, Mwenyezi Mungu kanijalia, nimenunua kaeneo. Kwa hiyo naomba Mungu nikiendelea na nikiwa mzima anaweza kanijalia pia nikapata hata kahela kingine nikaweka hata kachumba kamoja kapili, maisha yanaendelea na watoto. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri.
Na faida nyingine pia, si unasomesha watoto?
Faida ipo, nasomesha hivyo hivyo, japo baba yao yupo anajali, lakini na mimi panapopungua naongezea.
Yes.
Atuambie tu Salma ana lipi la kuzungumza kwa wanawake wenzie kwa ujumla, lakini pia wanaodharau kazi ndogo ndogo za kufanya kama hivi.
Na wale wanaodharau hizi shughuli za kuuza mboga.
Lakini tulikuwa tunateta na Yusta hapa, tunamwona mwenzetu ana bahati, ijapo mwanaume amesepa zake bado anahudumia watoto. Sijui hilo nalo analizungumziaje kwa wanaume ambao wakishaachana na wanawake waliowapenda na kubarikiwa watoto wanayaacha majukumu yote kwa mwanamke. Hapo pia agusie kidogo.
All right. Haya, ndugu zangu studio, Richard na Yusuf Sowoya wanasema umezungumzia swala la mmetengana ama mmeachana na mwenzako, lakini bado ana support, anasomesha watoto, maisha mengine yanaendelea. Unajua kuna wanaume ambao mmeachana, ujue watoto ni wa kwako, zawadi yako, hatunzi kwa lolote, atasubiri uzeeni, akishafanikiwa ndo aje kusema mimi ni baba. Hebu mpe maua yake baba watoto wako, alafu zungumze na wale wanaume ambao hawataki kulea watoto wao baada ya kuachana.
Ni kweli, mimi namshukuru Mungu na yani tuko vizuri. Yeye yupo anamtunza mtoto wake vizuri au anatunza watoto zao vizuri, na mimi nipo. Tunapokuwa hatuna tunashirikiana wote. Bwana, mimi nimepata hiki mwenzangu sasa hivi nimekosa, hali ngumu, na mimi nampiga kampani, yani tunaenda hivi. Kwa wote wale ambao wana watoto zao lakini hawawahudumii kwa sababu tu wameachana, hizo sio changamoto. Kuachana ni kitu tu cha kawaida, wala sio kesi. Mkikutana njiani mshinde kusalimiana, sio kweli. Mnaachana muda umefika, lakini baadaye mambo yanaenda kama hivyo, mnaishi vizuri. Mwenzio hana, anatunza watoto na yeye hela akiwa hana, sio tena kwa sababu yeye anao watoto. Hata kama wewe una uwezo wa kumsaidia yule, siwezi kumsaidia kwa sababu uko na babake. Hapana, hiyo haiendi.
Jamani, ujumbe mmesikia ndugu zangu wa studio.
Tumeusikia na Asha, tunakushukuru sana, kila laheri. Nitakuagiza mboga.
Wewe tena.
Jamani mie tena.
Wewe tena.
Isha.
Kuna kitu kimoja hajasema, kuambia wanawake kuhusiana na hizo shughuli ndogo ndogo.
Yeah, yes. Amalizie na wito wake kwa wanawake kuhusiana na mitazamo yao juu ya shughuli hizi ndogo ndogo.
Kwa wanawake.
Haya, sawa. Shoga yangu, tumalizie segment yetu bonyeza link na yaani kuzungumza na wanawake ama watu ambao wana mitazamo hii mibaya ya kwamba hizi shughuli ndogo ndogo hizi hazina maana, hazina faida yoyote, kwanza hazikusaidii, unapoteza tu muda wako. Hebu zungumza na watu wenye mawazo mgando kama hayo.
Mimi nazungumza na watu kama hao, wajitahidi wasifikirie kila biashara ndogo kwamba haina faida, haifai, lakini mtu unakuta anaishi, anakula, anavaa kwa sababu yeye biashara. Na hamna biashara ndogo yoyote ukafanya ukakosa faida. Mungu naye anaweka mkono wake, unapata faida. Kwa hiyo waamke, kama wamelala waamke na wao washughulike, mihogo wauze, mboga wauze, matunda wauze, hivyo watu tunaishi.
Na sio jamani, sio mafanikio madogo. Kama anamiliki kiwanja kwa kupitia biashara yake hii.
Asha Omari, asante sana, asubuhi njema tafadhali.
Nani pia tafadhali.
Haya.
Asante sana tafadhali.
Asia anasikiliza.